Mtazamaji wa Lokoma TV, niko hapa wilaya ya Ubungo, mtaa wa Mwembeni, ambapo eneo zima limeteketea kwa moto, na taarifa hizi tumeweza kuzipata usiku wa jana, taarifa ambazo zinasemekana kuwa moto ulizuka bila kujua chanzo cha moto hiki ni kitu gani. Taarifa kamili wanazo jeshi la polisi, lakini pia timu nzima ya uokozi, timu ya zimamoto wameweza kuzichukua taarifa hizi ili kutupatia taarifa kwa undani zaidi kujua chanzo cha moto hiki ni chanzo kilikuwa ni kitu gani. Lakini pia kama unavyoona, frame ya kwanza hii hapa ndo inafungwa, frame ya pili na frame ya pembezoni kwangu huku kulia kwangu ambako unaona baadhi ya mali zimeteketea na hakuna chochote ambacho kimeokolewa mpaka muda huu, kwa sababu moto umetokea usiku wa kuamkia siku hii ya leo. Lakini pia mashuhuda wameweza kuelezea kwamba hakuna mtu yote ambaye amedhurika na moto huu licha ya kuzuka usiku wa manane. Watu wako salama salmini isipokuwa ni mali tu. Taarifa zaidi tuko nazo hapa kupitia Lokoma TV. Usiache kufuatilia mitandao yetu ya kijamii, lakini pia usiache kusubscribe our YouTube channel kwa ajili ya kupata taarifa zaidi. Jina langu naitwa Ampo Ampo, nyuma ya kamera yuko Omari Kitemo. Moto kilikuwa ni kilianzia wapi chanzo cha moto?
Chanzo cha moto bado hakijajulikana moja kwa moja, ila inavyosemekana ni shoti ya umeme. Ni shoti ya umeme ndio iliyosababisha kuonekana athari hiyo iliyoonekana hapa sasa.
Maduka mangapi ambayo yameathirika na moto huu?
Kama unavyoona hapa maduka ni mawili yaliyoteketea na baadhi mengine ambao yamepata changamoto kidogo, lakini walijitahidi kuwahi na kuokoa. Ila kwa athari kubwa imetokea kwa maduka mawili yanayoonekana hapa. Yeah.
Na mpaka sasa jitihada gani ambazo zimechukuliwa?
Kusema kweli, kwanza tunashukuru tu kwamba serikali iliwahi kufika, pamoja na kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo havikuweza kuokolewa, ila walijitahidi kuja kuzima moto na kupunguza athari ambayo ilikuwa inaendelea kwenye maduka mengine. Yes.
Ilikuwa ni muda gani jitihada ambazo zimefanyika, lakini pia moto wenyewe ulizuka lini?
Ilikuwa ni kwa ambao waliokuwepo karibu wanasema moto ulianza kulipuka kuanzia majira ya saa 7 usiku. Yeah. Mpaka kufikia kwenye saa 8 serikali iliweza kufika, mamlaka husika ya kuzima moto ilifika na kuweza kudhibiti. Yeah.
Nyinyi mlikuwa mnauza bidhaa gani hapa?
Na
Mlikuwa mnauza bidhaa gani hapa?
hapa tunauza viatu, nguo. Yeah.
Hakuna chochote ambacho mmekiokoa.
Hapana, kwa maduka mawili hakuna chochote kilichoweza kuokolewa.
Tupate maelekezo kidogo kuhusiana na maduka ambayo yameungua. Duka la kwanza lilikuwa linajishughulisha na nini?
Nguo na viatu. La pili najihusisha na nguo. La tatu redio.
Imebahatika kuokoa nini mpaka muda huu?
Redio ndo ziliokolewa.
Redio tu. Na wewe mali zako zilikuwa humo?
Zimeteketea.
Pole sana.
Asante.
Kwa hiyo hatua gani ambayo ishachukuliwa mpaka sasa hivi?
Na
Hatua gani mpaka sasa hivi ambayo ishachukuliwa?
ndo tumeshaenda polisi.
Tukio lilipotokea ulikuwa
Au mimi sikuwepo, lakini nilipata habari, nilipigwa simu na majirani, tumekimbia, si duka letu ndio hili hapa. Tukajipanga, tulikuwa wengi kwa sababu kampuni yetu ina watu wengi. Tukajipanga hapa, watu walikuwa wengi, tumekaa tumeokoa mali zetu, tukazuia, tukapeka duka letu la pale mbele, tukazote zimeziokoa, hajapotea hata kitu kimoja. Sasa majirani wetu moto ulikuanzia huko ndo amepoteza kila kitu. Lakini sisi yetu tumetoka salama ofisi yetu ya. Chanzo tunapata habari tunasema umeme, lakini sasa tukiangalia umeme wenyewe hapo kwenye umeme ulipotokea hakuna huo umeme unaosema umeme. Sasa tunashindwa kuelewa. Kwa hiyo jeshi la polisi watafanya uchunguzi, lakini tunaangalia hiyo nyumba ambayo hiyo nyumba yenyewe ambayo ilitokea umeme haina namba ya nyumba wala chochote. Ama haina ramani yoyote. Umeme sisi tunao umeme umeanzia hapo, tunaona kabisa kwenye nyumba yetu hii umeme wa nyumba hii na hii ni tofauti. Sasa tunashindwa kuelewa. Si kikubwa cha kuambia mabosi zetu tunataka mfuate sheria za moto, tunataka tuwe na fire hapa, tuwe na vitu vyote viwepo kama sheria inavyoeleza, leseni yako na kueleza uwe na kila kitu uwe nacho. Kwa tatizo lilipotokea tumewakumbusha mabosi zetu maana tunatakiwa uwe na hichi na hichi na hichi.
Nyie tayari vifaa mnavyo?
Vifaa bado ndio baada ya kutokea tukio tumemwambia bosi.
Mmeshtuka sasa.
Sio tumemwambia waajiri wetu jamani, kila kitu zima moto kila siku wanakupa wanawapeni information, mnataka mfanye hivi, mfanye hivi, mfanye hivi, lakini hamjafanya. Sasa kwa hili hapa nadhani mtashtuka, mlikuwa mlifanye sasa, mweke vifaa vinatakiwa vya zimamoto vya kuokoa kwa mwanzoni. Ndio hivyo.
Taarifa ambazo ulizisikia, zimamoto alifika saa ngapi?
Wao walifika kama saa 8, lakini walisaidia.
Saa 8 usiku.
Wao waliokoa hawakuchelewa. Kwa sababu wale walipata taarifa sana sana, walipata taarifa kwenye jeshi la polisi. Polisi ndio wamepiga simu kwa hawakuchelewa. Wakaja wakasaidia, wakanusuru maduka mawili, ila kwetu na ile.
Kwa yenu yamenusurika.
Sulika akijapotea chochote katika maduka mawili. Sisi hapa na jirani yetu hapa.
Lakini maduka mawili yale ndo hawakuokoa chochote.
Salama, habari.
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Jackson, najishughulisha na biashara hapa Manzese.
Unajishughulisha na nini? Wewe kama shuhuda hapa, tuambie chanzo cha moto kilianzaje?
Kiukweli chanzo cha moto siwezi kutoa taarifa moja kwa moja, ila inasadikika moto ulianza upande frame za pembeni hizo, ukaja frame za upande wa pili huku hivi.
Sababu wewe ni jirani wa eneo ambalo limetokea tukio.
Ndio. Kwa sababu taarifa tunazopewa kwa watu walioanza kuona wanadai moto ulianza kuwaka frame hizo za hapo, ndio ukawa unasogea kuja kwa hivi. Chanzo haijulikani sana zaidi ya kusema labda ni shoti nini, ndio.
Labda kwa sababu tumesikia kwamba kuna uhalifu ulifanyika wakati tukio linatokea, watu wenyewe wanajichukulia mali. Ulikuwepo na ulishuhudia hilo tukio?
Kushuhudia moja kwa moja kwa sababu tukio lilikuwa tukio watu wanahangaika kupambana kuzima moto, kusema moja kwa moja mali zimechukuliwa hivi sio sahihi, ila kuna baadhi ya watu mali zao zimechukuliwa. Ya, kwa sababu zile purukushani, na pia huwezi shuhudia kusema nimeona kitu fulani kimebebwa katika ile namna ya kuokoa.
Nyinyi kama majirani, ni hatua gani ambazo tayari mmezichukua ili kuweza kujikinga kabla ya hatari ambayo imewakuta majirani zenu hapa?
Na yani kabla ya hatari hatua tuliweza kwanza kupiga majirani waliokuwepo kushuhudia eneo la tukio, walipiga simu fire, pia na majirani waliokuwepo karibu walitoa ushirikiano kusaidia kuokoa baadhi ya vitu pembeni, ndio.
Elezea tukio ambalo lilitokea usiku wa jana la moto.
Hiyo tukio kwa kulielezea, kwa sababu sisi tumepata tu taarifa, tulikuwa nyumbani kwamba kumetokea ajali ya moto, tukaja tukaangalia hali halisi, tukawa tunajitahidi kuokoa, japo maduka mengine moto ulikuwa ushafika sana, kwa yakateketea yote, lakini sisi duka letu namshukuru Mungu tumejitahidi na wasamaria wema wametusaidia, tumeokoa vitu vyetu.